Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina Abul Qasim Muhammad. Sallallahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين على الحمد لله رب العالمين. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo katika mbingu na ardhi, kwa uwezo wake na nguvu zake na mahaba yake juu yetu ya kutupenda sisi sote, anatuwezesha neema ya uzima tuliokuwa nao na afya tulizokuwa nazo, na ametuwezesha kumaliza salatu dhuhuraini kwa usalama, na akatuwezesha vile vile kuifikia siku ya leo hii ambayo ni mwezi 3 Muharram, majlisi yetu ya tatu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie majlisi zetu hizi kwa yale yote tunayokumbushana kuhusu historia ya Bwana Mtume na watu wa nyumba yake, na haswa historia ya imamu wetu, imamu wa tatu, Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam. Ajalie Mwenyezi Mungu ukumbusho huu tunaokumbushana uwe ni manufaa kwetu sisi na uwe ni msingi mkubwa wa kudumisha imani zetu za kushikamana na viongozi wetu hawa watukufu. Darasa letu leo tutakumbushana aya ya 23 katika suratu Shura, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa aseme pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajran, sema ewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kueleza umma kwa ujumla kuwa wewe huhitaji, yani qul la as'alukum alayhi ajran, sema sihitaji kwenu nyinyi malipo ya aina yoyote, malipo Ya kazi anayoifanya Bwana Mtume ya kufundisha umma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ujumla kuwafundisha sheria za ibada na yote ambayo anayetakiwa kuwa nayo Muislamu, kwamba yeye hataki malipo ya aina yoyote ya kulipwa juu ya kazi ambayo anayoifanya ya kuwafunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema, illa almawaddata fil qurba, ila ambacho utakachokihitajia kwao ni kwamba waitike na kuamini juu ya kuwapenda watu wa karibu, wawapende watu wa karibu. Hicho ambacho ndicho haswa kinahitajika kwao, kwamba wawapende watu wa karibu. Illa almawaddata fil qurba. Aya hii iliposhuka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akiwafundisha maswahaba wakati wa uhai wake, miongoni mwao alipatikana mmoja wa kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hawa, swali lilikuja hivi, auliza miongoni mwa wale masahaba wamuuliza Bwana Mtume kwamba hawa ambao wa karibu tumewajibishwa sisi tuwapende ni wakina nani, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamjibu kwamba wakaribu ambao ni wajibu mliowajibishwa katika aya hii kuwapenda si wengine, kwanza kabisa ni Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu sharif. Wa kwanza ni Ali bin Abi Talib ambaye ni imamu wetu wa kwanza, na yeye ndiye mlango wa elimu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana madinatul ilm wa aliyu babuha, faman arada al-ilma falyati, faman arada al-madina falyati ila al-bab. Kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema yeye ni mji wa elimu, ana madinatul ilm wa aliyu babuha, kwamba mimi ni mji wa elimu, elimu zote ambazo zilizomo katika ulimwengu alikuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aliyu babuha, na Ali ni mlango wa hiyo elimu, ni mlango wa huo mji wa elimu alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi ambaye anayetaka elimu faliyati min babiha, aendee katika mlango wa hiyo elimu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mji aliyokuwa nao katika elimu alizokuwa nazo. Kwa hiyo wa kwanza Bwana Mtume akasema, ambaye ni wajibu aliowajibisha Mwenyezi Mungu mumpende ni Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu sharif, imamu al-mashariki wal magharibi.
Wa pili katika hao akasema ni Bibi Fatima alayha salatu wassalam, ambaye ni binti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni sehemu, ni bidgha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu bidghatu minni man adhaha faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kueleza umma wakati wa uhai wake, na leo sisi tujikumbusha na tutaendelea kujikumbusha hadithi hizi mpaka mwisho wa maisha yetu. Anasema kumzungumzia binti yake ambaye ni moja katika ambao Mwenyezi Mungu amewajibisha tuwapende. Anasema Fatima ni sehemu yangu, yani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye atakayemuudhi Bibi Fatima ameniudhi. Bwana Mtume asema, na ambaye atakayekuwa ameniudhi faqad adha Allah, huyo amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea Bwana Mtume akasema, waman adha Allah faqad, na yule ambaye atakayemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayekuwa amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa mkato ni mtu wa motoni. Kwa hiyo tuona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumza binti yake ambaye ni sehemu ya mwili wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ambaye atakayemuudhi amemuudhi Bwana Mtume. Kwa hiyo tuelewe maudhi, ikiwa tumemuudhi Bibi Fatima, tumemuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa tumemuudhi Bibi Fatima, tumemuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na maudhi ya kumuudhi Bwana Mtume ni kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika aya Bwana Mtume amjibu yule sahaba akasema, wa pili ni Bibi Fatima, na tumeona Bibi Fatima alivyozungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii niliyosema na zingine nyingi ambazo Bwana Mtume alizozizungumza kumzungumza binti yake Bibi Fatima alayha salatu wassalam. Huyo ya pili. Watatu, Bwana Mtume akawaambia, mliowajibishwa kumpenda si mwingine bali ni Hasan, al-Imamu al-Hasan, na wa nne Imamu al-Hussein, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwazungumza hao wajukuu wake wawili, akisema Al-Hasan wal-Hussein imamani in qama wa in qa'ada. Hasan na Hussein ambao ni wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni viongozi, ikiwa wamekaa au wakiwa wamesimama, kwa maana kwa hali yoyote Wawe ni viongozi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza wale maswahaba kwamba hawa ndio ambao yatakiwa nyinyi mwapende. Sitaki malipo ya aina yoyote juu ya kazi ambayo naifanya ya kufundisha dini isipokuwa kuwapenda wa karibu. Na wa karibu tumeshaona, wa kwanza kabisa ni imamu wetu, kama tulivyotangulia kusema, imamu wetu wa kwanza baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambaye ndiye baba wa Imamu al-Hasan na Imamu al-Hussein, na ambaye ndiye mume wa Bibi Fatima alayha salatu wassalam, na vile vile ndiye ndugu na mlango wa elimu ya Bwana Mtume na mlango wa hikma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wako na wajibu wangu, tumefaradhishwa kuwapenda hawa wa karibu, ila almawaddata fil qurba, kuwapenda hawa wa karibu. Na watano wao ni yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yumo ndani ya aya hii, kul la as'alukum alayhi ajran ila almawaddata fil qurba. Hao tuliowasema akiwemo na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimependa katika jalasa yetu hii ya leo ya tatu kukumbushana aya hii kama utangulizi wa maudhui ambayo nitaendelea nayo katika jalasa hii. Kwanza kabisa tutambue kwamba imamu wetu Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam, yeye ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, baba yake na Ali ibn Abi Talib, na baba yake ni Sayyidul Awsiya, yeye ni bwana wa mawasii wote katika wale mawasii ambao mitume, kila mtume alikuwa akiondoka katika ulimwengu alikuwa anaacha mawasii. Alipozaliwa Imamu al-Hussein katika mji wa Madina mwezi wa Shaabani tarehe 3 mwaka wa 3 Hijiria. Katika sifa ya uchamungu aliyokuwa nayo Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam ni kama namna alivyokuwa baba yake na mama yake na babu yake na kaka yake katika uchamungu na ukarimu ambao aliokuwa amesifika nao. Pia katika sifa ya uaminifu na ukweli ni kama namna alivyokuwa baba yake na mama yake na babu yake na kaka yake, na ndiyo sifa ambazo walizosifika maimamu wetu wote kwa ujumla. Walikuwa ni waadilifu, walikuwa ni wenye kutetea wanaodhulumiwa, walikuwa wanapinga dhulma, walikuwa wanahimiza uaminifu na uadilifu na watu kuwa mbali na riba na unafiki na sifa zingine zote mbaya. Kwa hiyo sifa alosifika imamu wetu Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam katika uchamungu ni kama nilivyoeleza, na sote tuona katika vitabu vya historia wanapozungumzwa kwamba namna walivyokuwa alivyokuwa mkarimu imamu wetu Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam. Tutaona katika kisa kifupi ambacho tutamalizia maudhui yetu cha kuzungumzia ukarimu aliyokuwa nao Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam, kwamba ule ukarimu aliyokuwa nao ndio chimbuko wa ukarimu wa baba yake na mama yake waliotoa ukarimu huo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao wakiendeleza ukarimu huo kwa umma, wakiendeleza uchamungu huo kwa umma, wakiendeleza mafunzo kuyatoa kwa umma, watu kushikamana na sheria ya Allah, kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, wakihimiza ibada ifanywe, wakikataza watu wasiwe ni kulewa, wasiwe ni kula riba na rushwa, na wasiwe ni wenye kudhulumu. Hayo yote wakiyakataza, wakihimiza umma watu wao kweli waaminifu, wawe pia vile vile na khushu'i katika ibada kwa ujumla zote wanazozifanya. Katika ukarimu wa imamu wetu Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam, tuchukue kisa cha yule mtumishi katika bustani yake. Yani imamu alikuwa na bustani, na katika bustani ile alikuwa kuna kijana ndiye msimamizi alikuwa amemweka kusimamia ile bustani. Alikuwa anaitwa Swafun au Swaf. Katika vitabu vya historia vyatueleza huyu kijana Swaf, jina lake Swaf, alikuwa yeye anailinda bustani ya Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam. Sasa Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam siku moja yeye na wafuasi wake wanakwenda kule kwenye bustani yake ambapo yumo huyu kijana ambaye ni mtumishi katika ile bustani ya Imamu. Imamu alipokwenda na wafuasi wake, walipokaribia katika ile bustani, akamuona yule kijana kaidan yaakulu khubza, amekaa anakula mkate. Imamu alayhi salatu wassalam akamtizama namna anavyokula yule kijana, na yeye akaenda moja kwa moja akakaribia kuwa karibu naye, lakini yule kijana bado hamuoni kumuona imamu kama yumo pale na wale wafuasi wake. Imamu wajalasa inda nahla, akakaa kwenye mtende. Imamu amkaa pale na wafuasi wake, yule kijana yupo yeye pale, wala hamuoni kama imamu yumo pale na amekaa na wafuasi wake pale. Kijana akawa anakula ule mkate, lakini kadri anapochukua ule mkate anaugawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza palikuwa na umbwa ambaye yumo pale, anamrushia yule umbwa, umbwa anakula ile sehemu, ile mkate anaugawa sehemu mbili. Kila kipisi anachokichukua anakigawa mara mbili, sehemu anampatia yule umbwa na sehemu nyingine yule kijana anakula. Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam anamtizama yule mtumishi wa bustani yake namna anavyofanya. Imamu alayhi salatu wassalam kapenda katika nafsi yake na afurahika katika nafsi yake namna anavyomuona mtumishi wake anavyo ugawa ule mkate akiwa anakula, nusu anampatia na nusu akiendelea nayo. Afurahika kweli kweli imamu.
Alipomaliza yule kijana kumaliza kule ule mkate mshaisha, akasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma ighfirli waghfir li sayyidi wa barik lahu kama barakta ala abawaihi birahmatika ya arhamar rahimin. Yule kijana kishamaliza kula mkate akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote vilivyomo katika ulimwengu. Na taban kama ilivyo kwamba wewe na mimi tukimaliza kula twatakiwa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote aliyetuwezesha kuwa na siha njema, uzima, na akaturuzuku riziki, na tukawa na hamu ya kuitumia riziki hiyo, tumemaliza. Yatakiwa wewe na mimi kusema kama alivyosema huyu kijana, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ndio mafunzo yetu, ndio mafunzo ambayo tuliyopokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio mafunzo tuliyopokea kutoka kwa maimamu wetu. Kwa hiyo kijana alifunzika na kushikamana na mafunzo haya, kisha akaendelea katika dua yake baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Kisha waghfir li sayyidi. Imamu anasikiliza tu anasema kijana, namsamehe bwana wangu, kwa maana bosi wangu ambaye si mwingine ni imamu wetu Imamu Hussein alayhi salatu wassalam. Si kwamba ukaja ukaelewa kwamba kijana alikuwa akimuombea Imamu al-Hussein, ukaja ukaleta fikra kwamba Imamu al-Hussein labda alikuwa amefanya kosa pengine lolote katika maisha yake. Si hivyo, usije ukaelewa hivyo. Hawa ni maasumia, hawakuweza kufanya kosa walipokuwa wadogo mpaka walipotoka katika ulimwengu huu, hasa kama alivyotoka imamu wetu katika ulimwengu huu kwa kuuliwa akiwa akitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutetea umma kwa ujumla na kuwatoa watu waliokuwa wameharibiwa wanaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Allah iliyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ilivyokuwa ikiharibiwa. Akasimama Imamu al-Hussein yeye pamoja na wafuasi wake akitetea sheria ya Allah isipotoshwe. Kwa hiyo yeye alikuwa hana dhambi wala kosa la aina yoyote, lakini yule mtumishi kwa mahaba ya kumpenda bosi wake ambaye ni al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam, basi akasema namsamehe bwana wangu huyu, ambaye akimaanisha Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Kisha akaendelea akasema, nambariki kama namna ulivyowabariki baba zake. Yani akisema, ewe Mwenyezi Mungu msamehe bwana wangu huyu na umbariki kama namna ulivyowabariki wazazi wake, kama namna Mwenyezi Mungu alivyobariki kumbariki Imamu al-Hussein na kumbariki Bibi Fatima alayha salatu wassalam, na kwa ujumla kuwabariki watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema, birahmatika, kwa rahma zako ya Rabbi, ya arhamar rahimin, ewe ambaye mwenye huruma kushinda wengine wote ambao wenye kuwa na huruma. Imam al-Hussein anamsikiza huyo kijana na namna alivyokuwa akifanya kama nilivyohadisia. Amemaliza, amesoma dua hii, Imamu yuko pale, yeye yumo chini ya mtende akisikiza yote yale anayofanya yule kijana.
Alipomaliza kijana, Imamu al-Hussein alayhi salatu wasalam akamwamkua, akamsalimia, akamwambia waqala ya Safi, ewe Safi, akamwita ewe Safi, ambaye ni mtumishi sasa wa bustani yake kijana. Faqala al-ghulamu faz'an, faqama al-ghulamu faz'an, yule kijana akasimama, kashtuka kweli kweli, wasikie sauti hapa ya mjukuu wa Bwana Mtume ambaye ndiye mwenye bustani hii na ndiye ameniajiri hapa, ananiamkua. Kashtuka kweli kweli. Wakala, akasema kijana aliposimama, ya sayyidi wa sayyidul mu'minina inni ma ra'aituka fa'afu anni. Yule kijana akamwambia, ewe bwana wangu na bwana wa waumini, hakika sijakuona, hebu nisamehe, sijakuona kama ulikuwa karibu na mimi hivi, sijakuona, nisamehe. Kijana yaonyesha katika mafunzo aliyokuwa nayo ya dhati kabisa ya kuona labda kama amepungukiwa kwamba hajamheshimu imamu, na akawa sasa anasema, ewe bwana na baba waumini wote, mimi sijakuona kama ulikuwa karibu na mimi hivi, hebu nisamehe. Imamu alayhi salatu wasalam akasema, ij'alni fi hilli ya Safi lianni dakhaltu bustanaka bighairi idhnika. Akasema imamu kumwambia yule kijana, niwezeshe niwe katika uhalali, kwani hakika ya mimi nimeingia katika bustani yako hii pasina ya idhini yako. Sema kumweleza sasa namna alivyokuwa akimwona akifanya. Raaituka tarmi binisfi raghifi likalbi wa taakulu nisfa al-akhar fama maana dhalik, nimekuona ulivyokuwa fanya ukichukua kipisi cha mkate wewe unakata nusu unampatia mbwa, alafu nusu nyingine unakula. Kwa sababu gani ulikuwa unafanya hivyo? Imamu anamuuliza yule kijana. Si kwamba hajui imamu kwa sababu gani alikuwa akifanya vile, usije ukaelewa hivi, bali anataka asikie imamu maneno ya kijana kwamba ni nini kilichompelekea mpaka akawa afanya vile. Yule kijana kumwambia imamu akasema, inna hadha alkalbu yanzuru ilayya hina akulu fa astahi minhu. Akasema hakika ya huyu umbwa, e bwanangu, hakika umbwa huyu mimi nilipokuwa ninakula ananitizama, na kadri ninapokula ananitizama. Sasa mimi nikaona haya kwamba niwe nakula tu nisimpatie, ninaona haya nashindwa kuvumilia mimi kuendelea kula, alafu huyu mbwa ananitizama tu hivi. Mafunzo haya vijana tuyachukue. Mbwa yule anayekusogelea wakati wa kula, hebu mkatie sehemu ale naye. Chukua mafunzo haya ya huyu kijana, anatoa somo sasa, anamweleza imamu kwamba nilikuwa naona aibu mimi kuendelea kula na huyu mbwa ananitizama. Kwa sababu hiyo ndiyo maana nilikuwa nampatia huyu mbwa. Na vile vile huyu mbwa si mwingine, wa hadha kalbuka yahrusu bustanaka, asema huyu mbwa vile vile ya Said, huyu mbwa si wa kwako. Yanamwambia huyu mbwa si wa kwako, wa huyo imamu ambaye alikuwa pamoja na yule mlinzi anayelinda ile bustani ya imamu. Huyu ni wa kwako na analinda bustani yako akiwa pamoja na mimi. Akiwa adui anaingia katika bustani, kama mimi pengine sijamuona, huyu mbwa anabweka, ananishtua, anaenda kutizama kule, naye aingia. Kwa hiyo mbwa huyu ni wa kwako na analinda bustani yako, na mimi ni mtumishi wako, twalinda pamoja na huyu mbwa hii bustani yako. Fa ana abduka wa hadha kalbuk, Akalna rizqaka, hivyo basi mimi ni mja wako, kwa maana mimi ni mtumishi wako na huyu mbwa wa kwako, na riziki ambayo uliokuwa umeituma kutufikia sisi ni wewe ndio umeileta. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nampatia huyu mbwa sehemu ya huo mkate, kwa sababu ni wewe umeuleta na bustani ya kwako na mimi mtumishi wako, nimeona kwamba nisimnyime, nikawa nampatia. Hivyo tumekula kile ambacho umenitumia mimi kutumia hapa nikiwa katika ulinzi wa kulinda bustani yako, na tumekula na huyu mbwa. Imamu Hussein alayhi salatu wasalam alitoa machozi kwa furaha ambayo ilivyokuwa amefurahika kwa kusikia majibu mazuri ya huyu kijana na namna alivyokuwa amepata tafsiri ya kitendo chake vile, kwamba namna ya kumpatia ile mbwa, alikuwa anaona aibu kwamba asile peke yake na kumnyima mbwa. Kwa furaha Imamu alitoa machozi akalia kabisa Imamu Hussein alayhi salatu wasalam. Baada ya kuwa alia Imamu, hafla akamwambia tena kumweleza yule mtumishi akasema, wakala anta atiku lillah wakad wahabtu laka alfai dinar bitibati min qalbi. Anasema Imamu kumwambia yule mtumishi, wewe uko huru, nimekuacha huru kuanzia leo hii, wewe uko huru, na pia nimetoa zawadi kwa moyo wangu safi kabisa, dinari 2000 nitakupatia, nakupatia dinari 2000. Na pia vile vile kwa hiyo zawadi niliyokupatia. Aliposikia yule kijana haya aliyosema Imamu, kijana akasema, pamoja na hivyo kwamba umenipatia na umeniacha huru na hizo dinari 2000 umenipatia, lakini naomba niendelee kuwa ni mlinzi na msimamizi mkuu kama namna ilivyokuwa mimi kuwa mlinzi wa bustani yako na msimamizi mkuu wa hii bustani yako. Niendelee na kazi hii hii mimi ya kuilinda hii bustani yako. Imamu alayhi salatu wasalam akarudi kumkumbusha tena kauli ya kwanza aliposema pale alipoanza kuongea naye, akasema inna rajula idha takallama bikalamin fayanbaghi ay yusaddiqahu bilfi'li fa ana qad qultu dakhaltu bustanaka bighairi idhnika. Imamu akasema ikiwa mtu ametamka jambo au neno, inapasa mtu yule asadikishwe kwamba akubaliwe, ikubalike kauli yake aliyotamka kweli ametamka ni ya ukweli. Imamu akamwambia, nimetamka kukuambia kwamba hii bustani ni bustani yako na niliingia katika bustani yako pasina ya idhini. Hili neno unalikumbuka nilivyosema hii bustani ni ya kwako? Hivyo moja kwa moja hii bustani mimi nimeitoa, wama fihi laka, na yote ambavyo kwamba vilivyomo ndani ya bustani hii, mimea iliyomo yote, mitende iliyomo yote katika bustani hii, hivi vyote ni vya kwako. Imamu amwambia yule kijana, hivi nimeshakupa sadaka, nimekupa sadaka, nimenuia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mzuri kabisa, pasina ya dosari ya aina yoyote. Hii bustani ni ya kwako. Kijana ameambiwa ni ya kwako pamoja na vilivyomo. Wa ana ashabi haula, Imamu anamweleza tena yule kijana, hakika ya hao wafuasi wangu niliokuja nao, ambao ninao hapa, hawa niliokuja nao kwa ajili ya kupata vilivyomo katika bustani hii, wewe nakupa ruhusa, wape ukarimu, wape ukarimu wa vilivyomo hapa, wachumie wale kwa ukarimu uliokuwa nao.
Basi wapatie vile vilivyomo katika bustani hii, lakini shakupa hii bustani ni ya kwako. Huu ndio ukarimu wa Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wassalam katika wakati wa uhai wake ambao ulifahamika katika historia na vitabu vya historia vimeeleza ukarimu. Hii ni sehemu katika mengi ya ukarimu waliokuwa nao. Kwa mafunzo haya ya ukarimu huu tulioona wa imamu, na kwa namna alivyopendezwa na kitendo cha yule mtumishi wake, ikawa imamu ametoa kama tulivyoona dinari hizo 2000 na kupewa hiyo bustani na kuachwa huru. Wewe na mimi tufate mwenendo wa kuwa wakarimu kama alivyokuwa mkarimu imamu. Na pale tunapoona pia vile vile ambaye moja alisimamia katika shughuli zetu zimekwenda vizuri, basi tuwe mkarimu wa kuweza kumkarimu na kumtuza yule aliyofanya kazi hiyo nzuri. Huu ni ukarimu wa al-Imamu, na ndio ukarimu wa baba yake na mama yake na ndugu yake, na ukarimu wa jumla wa viongozi wetu 12, akiwemo Imamu Sahibu al-Asr wa Zaman. Atakapodhihiri basi atakuja kuendeleza ukarimu na mazuri yote ambayo yalisimamiwa na Bwana Mtume, na baada ya kuondoka Bwana Mtume wakasimamia imamu wetu wa kwanza mpaka huyu wa 12, ambapo atakapokuja kudhihiri watakuja kuendeleza na kuondosha dhulma ambazo zilioenea katika ulimwengu na kuondosha machafu ambayo yalikuwa yameenea katika ulimwengu. Imamu Sahib al-Asr wa Zaman atakapodhihiri atakuja kuondosha hayo yote na kuhimiza umma uishi katika sheria ambayo ilifunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyomo ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliosimamia maimamu wetu alayhi salatu wassalam, na mpaka ikapelekea sasa kwamba wao ni wakuchukiwa na wale wasioupenda ukarimu kuenea kwa umma na wale wasiopenda mema kuenea katika umma, wakawa ni wa kuwachukia na kupelekea mpaka kuja kuuliwa, na maimamu wetu wakawa ni wa kuuliwa na kupata shahada wakiwa ni wenye kutetea haki na kuondosha dhulma. Kwa uchache wa maudhui yetu hii, nadhani kwamba imeshafahamika kwa mukhtasar. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mafunzo haya tunayokumbushana tuwe tunaishika na kuyafanyia kazi, wala sio kwamba ni kuyashika na kuyapuuza, tuyafanyie kazi ili tuweze kuwa ni miongoni mwa ambao wenye imani thabiti ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume wetu na kuamini maimamu wetu alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.